Kristo mwaminifu na wa kweli, mwenye nguvu za kuponya na kuokoa. Sante kwa mawazo yako mema uliyoyaachilia mahali hapa na kuyathibitisha kwamba yapate kuonekana na kuwa dhahiri, ili tuweze kukutukuza. Sante kwa asubuhi na jioni ya sasa. Bwana, ninaweka mikononi mwako wazi moyo wangu ili nisaidiwe. Naomba wahudumie kama vile ulivyokusudia wewe. Unajua kutoka na kuingia kwa kila mmoja wetu aliyeingia hapa. Unajua uhitaji alio nao kila mmoja wetu aliyeingia hapa. Unajua kiu aliyokuwa nayo. E Bwana, ninakuomba, ninakusihi, lisikuzuie jambo lolote. E Mungu, lisikuzuie jambo lolote kukaribia, lisikuzuie jambo lolote Mwokozi, lisikuzuie jambo lolote kuwa. Jioni ya leo tunaomba tuvuliwe ile tabia inayotukwamisha, ile kanuni inayotukwamisha, ile hali inayotuchelewesha, tukavalishwe ile hali nyingine inayotupa kupokea, ile hali nyingine inayotupa kuona, ile hali nyingine inayotupa neema ya kufanikiwa na kushinda. Bwana Yesu, unaporudi na sisi tuwe miongoni mwa watakayenyakuliwa. Sante kwa sababu ya kuliandaa kanisa majira haya. Baba, asante, asante kwa sababu ya jioni hii. Naamini liko neno tena kwa ajili ya moyo huu, naamini liko neno tena kwa ajili ya moyo wa mtu huyu aliyefika mahali hapa, vile alivyosema mtumishi wako Yakobo, karibieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Baba, tumekukaribia leo, naomba utukaribie. Baba, tumesogea, naomba tusogelee. Baba, tumefika, naomba tufikirie. Naomba Bwana tukuse kila mmoja kwa kadri ya mahitaji yaliyokuwa nayo. Njia hiyo hiyo ya Mungu, funua kweli yako, ule uzima wa moto utembee hapa, ule uzima wa moto utembee kwa damu ya Yesu aliye hai. Na muona mtumishi wako Samueli wakati anawaombea Israeli, Wafilisti wakatokea saa hiyo hiyo ili wapigane kwenye madhabahu. Na muona Samueli akiwa anaomba kwa ajili ya taifa la Israeli, Wafilisti wakatokea, wakuu wa Wafilisti wakatokea. Asante Yesu. Ya ngurumo wakaanguka chini, wanyonge wakafuatilia. Sasa Israeli walionekana wakutawaliwa, Israeli walionekana wakumilikiwa, ndipo waliposimama, maana ulipiga ngurumo, waliitumia ile ngurumo ya sadaka aliyotoa Samueli kuwafuatilia Wafilisti. Nami nasimama siku ya leo nasema, Bwana Yesu, yawezekana kuna Mfilisti hapa au kuna Wafilisti hapa. Ngurumo hapa, tikisa miamba na vizingiti, tikisa miamba e Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, angusha mawazo mabaya na kila kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Nateka nyara, nateka nyara fikra, nateka nyara mawazo, nateka nyara kwa jina la Yesu aliye hai. Uko Mungu mahali hapa, liko wazo lako. Naomba Bwana usiangalie mawazo yetu, angalia wazo lako. Nani ameliamini? Nani amelikubali? Nani ana haja nalo? Ukalithibitishe e Bwana kwa mkono wako wenye neema. Haijalishi mtu amefika ana ufahamu mzito wa kusikia, wewe ndio uliumba ufahamu. Naomba achilia roho ya wepesi, achilia roho ya wepesi, achilia roho ya wepesi, apate kitu ulichokikusudia kwa jina la Yesu. Neno lako liwe uzima, neno lako liwe maarifa, neno lako liwe ufunuo, neno lako liwe alama za ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu, nimeomba na kuamini, amen. Unaweza ukakaa mahali ulipo, shika vitabu vyako ili tuweze kuendelea jioni ya leo.
Kama ni mara yako ya kwanza kufika jioni hii, somo halijabadilika, ni lile lile lenye kichwa kile kile. Haleluya. Kichwa kinasema uamsho mkuu mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna Yeremia, mstari inayotuongoza ni kitabu cha Yeremia 30:29 mstari wa 11 na wa 14. Ni kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 na 14. 11 ni Mungu anajitambulisha na kutambulisha kusudi lake. Anajitambulisha, lakini anautambulisha mpango wake alionao juu ya mtu. Iko sababu ya Mungu kutambulisha mpango. Lengo la Mungu, anataka watu wake wajue mpango au makusudi aliyokusudia juu yao, wasishindane nayo, wawe tayari kupokea. Na ili wawe tayari kupokea, lazima kwanza watambulishwe. Ni nini? Ninaposema uamsho, sizungumzii habari ya vikundi vya uamsho. Kunaweza kukawa na vikundi mbalimbali vya uamsho, vikundi vitatu, si vina watu watatu wawili, si nini. Sizungumzii hivyo, hivyo vitaitwa vikundi vya uamsho. Mimi ninazungumzia uamsho wa kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Nasema habari ya uamsho wa kanisa. Lakini ya leo nataka tuangalie kipengele hiki, uamsho ni nini? Wengine wanasema uamsho ni kuimba, uamsho ni kuruka ruka, ndio uamsho. Uamsho ni kuto kuimba, ndio uamsho. Uamsho ni kutoa sadaka, ndio wanasema huo ndio uamsho. Uamsho ni kunena kwa lugha, ndio wanasema huo ndio uamsho. Unisikilize, sisemi wamekosa, yawezekana ni namna ya mtazamo ambao wao wanautazama. Wengine wanasema uamsho ni watu kuokoka, huo ndio uamsho, kwa sababu ya watu wanaokoka, huo ndio uamsho. Haleluya. Mimi ninataka niseme na wewe sasa, haijalishi ulifundishwa namna hiyo, ninaomba usiwakasirikie waliokufundisha. Kila neno lina wakati wake. Uamsho si watu kuokoka. Uamsho haufananishwi wala haulinganishwi na hivyo nilivyovitaja. Kabla sijaanza kueleza, ninatamani nianze na neno uamsho, neno lenyewe, lile neno lenyewe uamsho.
Neno uamsho ni jumla ya maneno matatu. Neno uamsho ni jumla ya maneno matatu. Na jioni ya leo ninataka tuangalie haya matatu, na Mungu amekuleta hapa kwa makusudi maalum. Sema amina kama uko. Nimesema Mungu amekuleta hapa kwa makusudi maalum. Omba Mungu atimize makusudi yake. Haleluya. Uamsho ni neno. Neno uamsho ni jumla ya maneno matatu. Ni jumla ya maneno matatu. Manake linajumlisha maneno matatu. Yale maneno matatu yakishajumlishwa lina. Sasa kwa nini uamsho wa kanisa? Kwa nini tuseme uamsho? Ukishasema uamsho inakuwa na tafsiri pana, kwa sababu hata mwaka fulani ambao ulipita katika nchi yetu ya Tanzania ulitokea uamsho kwenye nchi ya Zanzibar, eneo la Zanzibar. Sasa sio nchi, maana ni nchi moja hii Zanzibar. Ule uamsho ulikuwa pia ni wa kuchoma makanisa, au ulikuwa ni uamsho choma makanisa, alichoma makanisa mengi ya kuua watumishi wa Mungu, nao ule ulikuwa ni uamsho, na walitesa, nao ulikuwa ni uamsho. Kwa hiyo ninaposema uamsho, lazima uwepo utambulisho. Ni uamsho wa namna gani? Huu ni uamsho wa kanisa. Ili kwa usalama wa uamsho wa kanisa, lazima ujue uamsho wa shetani. Ili kwa mfano, wiki hii Mungu analiamsha kanisa, na wiki hii hii shetani anawaamsha wachawi wake. Sema hii. Yaani wewe uko hapa unaamshwa na shetani ameandaa wachawi wake, wako mahali, wapo kuamsha vipembe vikae mahali pake, mali ya ng'ombe akae mahali pake, chuma ulete zikae mahali pake. Unapokanyaga tu pale unakutana na wanauamsho wenzako. Watakaoshinda ni wale wenye nguvu. Hapo ni timu mbili za uamsho, timu hiyo na timu hii. Sasa wenye nguvu ni wapi? Hao wenye nguvu ndio watakayetawala mji, kwa sababu unaporudi kwenye mji wako zote zinagombaniwa, wote huo mji unagombaniwa nani atawala. Mungu amepanga yeye atawale, na ili atawale lazima wakamate watu wake, atawale katika wao. Na shetani naye anataka kutawala, na ili atawale anawakamata watu hawa hawa waliowaumba Mungu wabebe kusudi lake, halafu atawale shetani katika hao unayowaona. Na mara mwingine unaweza ukashangaa unakutana na vitu hujawahi kutana navyo, unakata tamaa. Usikate tamaa. Wanayekukatisha tamaa ni wanauamsho wenzako wa kambi ya pili. Ngoja nikusimulie kidogo. Ngoja nimesikia, acha, kuna muda wake. Haleluya.
Amina.
Uamsho Ni jumla ya maneno matatu. Neno la kwanza ni ufufuo wa kazi ya Mungu. Neno la kwanza ni ufufuo wa kazi ya Mungu. Neno la kwanza ni ufufuo wa kazi ya Mungu. Kitabu cha Habakuki mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Habakuki mlango wa kwanza, mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili. Sala ya nabii Habakuki. Ee Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako kati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Kwa hiyo naona kabisa kwa tafsiri ya ule mstari na kwa tafsiri ya maombi ya nabii Habakuki, unaona uamsho ni ufufuo. Unaona kabisa uamsho ni ufufuo. Uamsho sio dini ya mtu, uamsho sio kikundi cha mtu, uamsho sio dhehebu la mtu. Unaona uamsho ni ufufuo wa kazi ya Mungu. Na anasema sala ya nabii Habakuki, maombi ya nabii Habakuki, mzigo wa nabii Habakuki. E Bwana, fufua kazi. Huwezi ukaomba maombi kama haya kama kazi unaiona iko hai. Lazima uwe na la zaidi, kwamba amepewa macho huyu muombaji, yale macho yanamuonyesha kazi ya Mungu, mauti ya kazi ya Mungu. Kazi imekufa. Tena imekufa wapi? Imekufa kwenye miaka. Miaka haipitishi kazi ya Mungu, mambo hayaendi. Ndipo akaingia kwenye maombi, akasema hapa hatuna namna, lazima tumuombe Mungu alete uamsho wa kufufua kazi. Kazi imekufa. Sio swala la kulazimishwa mtu kuomba. Kipindi cha uamsho ni swala la kujilazimisha mwenyewe, kwa sababu anaona. Ukisema na mtu asiyeona tabu sana, lakini ukisema na mtu anayeona ni heri, kwa sababu mwenyewe anaona. Haleluya, haleluya. Ngoja niwatazamishe kitu kingine kwenye Injili ya Yohana ule mlango wa 4. Injili ya Yohana mlango wa 4. Injili ya Yohana mlango wa 4. Nianze kusoma nini? Mstari wa 30, Biblia inasema, mlango wa 4 mstari wa 30, basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma wanafunzi wake wakamsihi wakasema, Rabi, ule. Kawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasema, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikatimize kazi yake. Amen.
Amen. Naenda kusoma mstari wa 39. Na katika mji ule wa Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia, sikiliza hiyo lugha, wakamwambia yule mwanamke Msamaria, yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Nikiwa mimi ningesema amina nyingi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani nikiwa mimi nasema amina kubwa. Sikia, huyu mwanamke, Yesu amekutana na mwanamke Msamaria. Si unajua zile habari zikaendelea pale kisimani. Mwanamke akaamua kumwacha Yesu, hapa akaenda mlimani. Ameniambia, maana huyu mwanamke alikuwa mzinzi, alikuwa na wanaume watano wakati anakutana na Yesu. Yesu akamwambia, wewe ni kweli wewe una mume, ni mzinzi, tena hapo ulipo una wanaume watano, na huyu uliye naye sio wa kwake, sio wa kwako wewe. Alafu ikawa hivyo hivyo, mwanamke akili zikaona, akasema we ni nabii? Akasema ndio. Sasa hata kama ni nabii, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nyinyi mwendaga Yerusalemu. Sasa mimi nakwambia saa inakuja, nayo saa ipo, waabuduo halisi, waabuduo halisi watu hawata, anasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawatakuja kuabudu huku kwenye mlima wala kule Yerusalemu, watamwabudu Baba katika roho. Halafu watu kama hao wanatafutwa na Mungu. Hao kuna muda unakuja, hawa ndo wanafuatiliwa. Mwanamke anasema mimi nimeishiwa maneno ya kusema, ngoja niende nikawaambie wenzangu habari zote. Huyo mlimani, wamefika mlimani, tangazo. Wakasema kahaba leo ana vipi? Ana neno la kutuambia. Unajua kahaba hutaki hata kumsikiliza. Haleluya. Haleluya. Amen. Lakini siku ile wakasema huyo kahaba nini? Leo anataka watangazie wanaume wa kuwatangazia. Tangazo, tangazo. Mwenzenu nimekutana na mtu ameniambia mambo yangu yote yamkini ni Kristo. Akasema huyu, hebu tumfuate. Yuko wapi uliokutana na sasa? Yuko kwenye kisima chetu kile. Amekaa pale kwenye kisima. Ukifika kuchota maji unahubiriwa kwanza, ndio chote maji. Mnasema kwanza, unafikiri leo ukifika kwenye kisima unachota bure? Yuko pale pale. Mimi mwenyewe nimefika pale, nimemsikiliza mpaka nimebadilika, ndio maana nimekuja kuwaambia wenzangu yote yote, hakuna kitu ambacho naweza kumficha yule bwana. Yaani yote, yule ni top wa waganga, ni top wa wachawi, ni top yote. Niambia mimi hivi, niliambia nini? Na mimi nimeshangaa. Nimejaribu labda kuleta ile hoja yetu kwamba mbona baba zetu walikuwa wanaabudu katika mlima huu na wao basi waendage Yerusalemu. Ameniambia kuna saa inakuja, hakuna kwenda kwenye mlima wetu wala hakuna Yerusalemu, tutamwabudu. Kwa kweli mimi mwenzenu nimeishiwa usemi mpaka hapo, nimeamua nije kwa wenzangu kama watu ndio kijiji kisima kakiteka. Unajua maneno ya mtu aliyekutana na Yesu yanaweza kateka watu wengi. Maneno ya mtu ambaye amepokea uamsho yana nguvu ya kuwageuza watu wote. Wakamfuata mwanamke mwingine, mwanamke kahaba.
Yaani mji mzima leo umeshatekwa. Yeye ndiye ametangulia mchungaji wao. Nikawaonyesha aliyeniambia yote. Si kuna nani hapa tawateka wote? Hakuna kusema huyu haeleweki, mwache tu. Siku hiyo ile neno lina nguvu kwamba twende mkaone, twende mkashuhudie, na nyinyi mtaambiwa yote mliofichama, yote mtaambiwa yale yaliyo. Mnaficha mafichama nini? Mnakataa kwenda. Twende, kama mko salama kaseme mwenyewe. Kuna kitu najisikia raha kweli huku ndani. Mnajificha ficha tu. Mwenzenu nimejificha, nilikuwa na wanaume watano, ameeleza. Tena naeleza na huyu niliye naye. Achana na wale ninayetembea naye, na huyu naye niliye naye. Wanasema hamna shida, wewe usitishie na wanafika pale. Mwanaume wanaume kaendelea kuchapa injili. Mwanaume wanaume kaenda kuachilia injili. Tubuni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Hamwezi mkapokea ufalme wa Mungu kama hamjatubu. Ukisikia sauti yake inachoma ndani, unaona unatetemeka. Hapa. Hii nini tena? Asema huyu kweli. Na huyu na mimi ninaona. Na yule mimi ninaona. Na yule kundi lote lililoshuka halikurudi salama bila kumpokea Yesu. Wakampokea. Walipompokea, mwingine akafunuliwa. Mwingine akafunuliwa, lakini mimi nina neno la kusema. Mwanamke uliyetuita njoo. Akaja yule mama sasa, sikiliza. Usifikiri tumeamini kwa sababu ya maneno yako wewe. No. Sisi wenyewe tumejionea wenyewe. Yaani usije ukajifurahisha ukaanza kufikiri sisi wenyewe mpaka sasa sisi wenyewe tumejionea, macho yamefunguka, tumejionea kwamba ni Kristo mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tuna imani ya kujitegemea, hatutegemei imani ya huyo. Maana yake hao watu wamefika viwango, macho yanaona yenyewe. Hakuna kusema ni mimi mmoja asema Bwana majeshi, nabii wa Bwana, ninasema unisikilize ndugu. Hatukatai habari wewe ni nabii wa Bwana, lakini swala la kumuona Yesu alitegemei nabii. Swala la kumuona Yesu linategemea ufahamu wa mtu na utayari wa mtu kwamba yuko tayari. Ni hilo tu, yaani ni hilo tu hapo ulipo. Asikubabaishe yule nabii wako na mtume. Tamani kwenye semina hii umuone Yesu wewe mwenyewe. Hata unaporudi kule nyumbani kwako kwenye ile madhabahu yako iliyotengenezwa na minara imeshawekwa vizuri, halafu na mipaka na mawe yanayozunguka yameshatengenezwa. Unaporudi kama kuhani, uwe shahidi wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe uwe shahidi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, Habakuki anasemaje? Bwana, ifufue kazi yako. Nimekwambia huwezi ukaomba maombi haya, fufua kazi, kama hujaiona kazi imekufa. Mwanamke huyu alipeleka injili akawahubiria, lakini wale watu walipojionea wenyewe wakasema, macho yako hatuyahitaji, sasa tunajionea mwana wa Mungu ajaye, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, mkombozi, mwokozi, Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Sikiliza, ukikaa na mtu anayeona hapo ulipo, unaweza ukakwazika. Unashangaa neno linaendelea, anajisikia kuomba. Sasa naomba nini? Umwache, kila mtu na maono yake. Mwingine macho amefunguka hapa, anataka kwa kweli huyu ni Baba Yesu.
Yesu. Kumbe upo hapa. Unaweza kusema ha, huyu amechanganyikiwa. Umechanganyikiwa usiyeona. Yeye kuna kitu anakiona, anaona ukurasa umeshafunguka, halafu sasa umefunguka, anaona kuna kitu kinaonekana hapa, anaamua kukisemesha saa hiyo hiyo, kisije kikapotea. Saa hiyo hiyo anaanza kukisemesha, kwa sababu ni cha kwake. Haleluya, haleluya. Mungu anaposema Habakuki anapoingia kwenye maombi, fufua kazi. Ngoja niseme kale kaneno kafupi, sema amen. Kale kaneno kafupi, fufua kazi. Fufua kazi. Kazi ni nini? Sawa. Ngoja tuangalie kidogo hicho kipengele. Kazi ni nini? Habakuki anasema Bwana, fufua kazi ya. Sasa kazi ni nini? Kazi nini? Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kazi ni nini? Kitabu cha Wafilipi 1 ule mstari wa 6, utaona neno la Mungu linasema namna hii: nami niliaminio ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi yake, kazi njema mioyoni mwenu, ataimaliza hata siku ya ukombozi, hata siku ya Kristo Yesu. Wacha nisome tena. Nami niliaminilo ndilo hili, huyo ni Paulo, ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Aliyeanzisha kazi mioyoni mwenu ataimaliza. Okay, kumbe kazi ikianza mahali inatakiwa imalizwe. Hapa ilipo inaonekana kazi imeanza haijamalizika, lakini aliyeanzisha kazi ni mtume, na mtume anasema ni mtume Paulo, anasema ngoja niwaambie Wafilipi habari ya msimamo wangu, habari ya imani niliyo nayo, ninaloliamini nisiwafiche. Ngoja niwaambie kabisa, niliaminilo ndilo hili, yeye aliyeanzisha kazi mioyoni mwa Wafilipi lazima ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Hiyo siku ya Kristo Yesu ni siku gani? Yesu ana siku yake. Hata sasa tunakazana hapa kuzungumzia habari ya Kristo Yesu kurudi kama mfalme, kurudi kama mhukumu, kurudi kama jaji wa majaji. Ameni, ameni. Hilo ni siku ya Kristo, sio siku ya askofu. Maana mwingine inawezekana hajaja hata kwenye kongamano kwa sababu askofu wake amekataa. Yuko sahihi askofu wake, si ana siku yake ni hiyo, lakini haitakusaidia kwenye siku yake yako wewe. Hiyo siku ya kuonana na Kristo, siku ya askofu haitakutetea. Lakini mimi nawaruhusu, ila jihadhari. Saa hizi kuna manabii wa uongo. Amekwambia ukweli, haina maana kwamba hakuna manabii wa uongo. Afadhali amekwambia uende, wewe umekuja, kuliko aliambiwa kuna manabii wa uongo, kae hapa hapa. Nabii wa kweli ndio yeye aliyesema aache. Huyo ndio nabii wa kweli aliyewaambia nyika hapa, mnataka kuharibika, nendeni. Ndio anakuhubiri. Unajua hata walevi wana manabii wao. Wana manabii wao wanaowahubiria. Na wewe uwe na nabii wako anaitwa Yesu. Yeye ndiye anayetabiri mema. Yeye ndiye anayetabiri mafanikio. Yeye ndiye anayetia nguvu mifupa yako. Yeye ndiye anayetengeneza utu wa ndani. Yeye ndiye anayefinyanga kule ndani. Yeye ndiye anayerudisha miguu iliyoibiwa. Yeye ndiye anaye. Haleluya. Sasa niliaminio ndio hili.
Ameacha somo. Sijaacha somo. Niko ndani ya somo. Tunafuatilia kazi ni nini. Sasa niliambia mbona hujatuonyesha kazi nini? Hapa tumepata majibu. Mtu wa ndani, maana kazi ya Mungu inakaa kule ndani. Amani ni kazi ya Mungu, furaha ni kazi ya Mungu, ushindi ni kazi ya Mungu, uaminifu ni kazi ya Mungu, upendo ni kazi ya Mungu. Iko ndani. Lakini ukifika kwenye kitabu cha Waefeso, angalia Paulo huyu huyu kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 10. Mlango wa 2 mstari wa 10 anasema hivi. Mlango wa 2 mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo katika hayo tuliumbwa ili tutende ambayo katika hayo tuliumbwa. Jamani, huyu Yesu mzuri. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Yaani hatukuumbwa kwenye matumbo ya mama zetu, kwenye matumbo zake hasemi. Anasema tuliumbwa kwenye tumbo la Kristo. Huu uzao sio wa kawaida. Kwa sababu kama ni uumbaji, sisi tuliumbwa kwenye tumbo la mama, na mimi nilikuwa kwenye tumbo la mama yangu Alatupo. Mungu alinificha humo miezi 9, nikaficha humo ndani. Sasa hapa Paulo angesema mliumbwa katika tumbo la mama yenu. Anasema tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Kuna mtu ananielewa? Ni kama anasema hivi, aliyebeba mimba mpaka wewe ukazaliwa anaitwa Kristo Yesu. Ndio anachokisema hapo kwamba aliyebeba mimba mpaka wewe ukazaliwa ni Yesu, ndiye aliyetungishwa mimba na baba yake. Yaani sisi tulikuwa ndani ya Yesu, na kwa sababu hiyo Yesu akatakiwa tuzae sisi pale msalabani. Tena uzao wa operation ni mgumu kweli, wa msalabani pale ni uzao wa operation. Walipasua, nikatokea mimi, nikatoa kichwa, nikatoa pua, nikatoa mdomo, nikatoa shingo, nikatoa mabega, nikatoa tumbo, nikatoa miguu, nikatoa mpaka. Wakasema kuna mtu duniani ametoka ndani ya Kristo. Au ukimwona naye ni saa, anasema imekwisha, imekwisha, kuna mtu amezaliwa, imekwisha, kuna mtu ametokea, imekwisha. Na mimi ninasema heri kuokoka. Mimi niliyezaliwa sasa, niliyochoropoka hapo wakati huo nakwambia hakuna mkunga wala nesi. Ya Yesu. Wakati mimi nazaliwa mamangu ananizaa palikuwa na manesi. Lakini saa Yesu ananizaa hakuna mkunga, ni Mungu mwenyewe anamtia nguvu mwanaume wa wanaume, asema jipe moyo, karibu mtoto anatoka, jipe moyo. Hapo Yesu anasema mbona ninaona babu umeniacha? Amesema sijakuacha mwanangu, ngoja nitume malaika sasa hivi. Akatuma malaika saa hiyo, alipofika akamtia nguvu mwanaume, akachapa maombi tena, kachapa maombi, akasukuma maombi ya uzazi. Yale yalikuwa ni maombi ya uzazi, wainjilisti wazaliwe, wahubiri wazaliwe, walimu wazaliwe, waimbaji wazaliwe, na mimi nimezaliwa siku ile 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 ya msalaba. Niliumbwa katika Kristo Yesu. Sikuumbwa kwenye tumbo la dini, sikuumbwa kwenye tumbo la dhehebu. Nyewe wenye madhehebu msiwamiliki watu. Anasema msiende watu. Awe hakuumbwa katika tumbo la dhehebu, aliumbwa katika tumbo la Kristo, akachomosha. Amen, amen. Amen, watu wa Mungu. Amen, amen. Sikiliza, mchungaji aliumbwa katika Yesu. Mwalimu aliumbwa katika Kristo Yesu. Mwinjilisti aliumbwa katika Kristo Yesu. Nabii aliumbwa katika Kristo Yesu. Mwombaji aliumbwa katika Kristo Yesu. Mtoaji aliumbwa katika Kristo Yesu. Endelea sasa, maana Yesu amekuzaa na wewe ukazae kwa jina la Yesu. Ukiona mambo yanakuwa magumu, nasema Mungu, mbona naona kama umeniacha? Nasema niko hapa hapa, sijakuacha. Yale ni maombi ambayo Yesu aliomba. Haleluya! Anasema Baba, fufua, fufua kazi yako. Na Yesu akiwa msalabani ananizaa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya Mungu. Kumbe mimi ni kazi ya Mungu iliyokuwa ndani ya Yesu. Ilikuwa imefichama ndani ya Yesu, mimi ni kazi ya Mungu. Na Mungu akamleta Yesu aizae kazi, aizae kazi. Na inapotembea namna hiyo, ujue inatembea kazi ya Mungu. Ukiona ninalala, imelala hapa kazi ya Mungu. Kimbia sana uende mbali, usipite karibu juu ya kazi ya Mungu, utaumia. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mchawi huwezi kairoga kazi ya Mungu. Ukiona nimesimama namna hii, kazi ya Mungu imesimama. Na mahali palipo na kazi ya Mungu pana mwenye kazi yake, yeye mwenyewe anaisimamia kuhakikisha maendeleo ya hiyo kazi yanakuwepo. Anasimamia vibarua, anasimamia watendakazi, kazi ifanyike. Oh, Yesu Mnazareti yuko mahali hapa kwa jina la Yesu. Ukiona macho anaona, ni Bartimayo amekutana na Yesu. Wewe ukiona tu ulikuwa uoni saa hizi, au unaona kule ndani moyo unaona, afu ghafla unashangaa kuna amani, kuna mzigo unashuka. Ni wewe ulikuwa Bartimayo, oh, imepenya sauti yako, imeenda kwa Yesu mwenyewe, amekuja kwako. Mtu mwingine unaanza kumjaribu mwingine, kumjadili mwingine, yaani huyu sijui huyu, yaani huyu sijui huyu, yaani huyu sijui huyu, yaani huyu. Wewe unajadili kazi ya mtu mwingine. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mwambie kama huyo mtu amekuwekea, amewekwa vibaya au amefanya vitu visivyo sawa, mwambie Mungu, shughulika na kazi yako. Hii ni kazi yako ninayoona haiendi sawa sawa. Mungu, kama vile Habakuki hakushindana na vitu vingine, akaenda kwenye maombi akasema, leo nina mzigo na mzigo wangu Mungu, fufua kazi yako katika miaka, ionekane kazi hapa, ionekane kazi. Nimekutumikia muda mrefu, naona kazi marehemu, leo fufuka. Na liaminilo ndilo hili, maiti lazima ziinuke. Niliaminilo ndilo hili, maiti ya kazi ya Mungu lazima itembee. Hiyo ilikuwa ni imani ya Habakuki, akasema lazima mauti ya kazi iondoke na Yesu atembee. Haleluya! Yesu, Yesu, Yesu. Iangalie kazi yako, iangalie kazi Baba, iangalie kazi. Ndio maana kuna watu nashangaa wamekata tamaa, lakini walitengwa kwa kazi maalum, wawe faraja ya watu, wawe faraja za wenye ndoa, wawe faraja ya wajane, wawe faraja ya wachungaji, wawe faraja ya maisha ya watu, lakini kazi imekufa. Badala ya kufariji, anatakiwa mtu aende akamfariji. Tunda aliloliweka Mungu ndani yake limekufa. Nasema leo, Yesu, fufua kazi, fufua kazi, fufua kazi. Najua uko hapa, najua uko hapa, najua uko hapa. Mwingine alikuwa anasikia mzigo wa kwenda kuhubiri, ni kama nisimame hapo stendi nichape injili. Haangalii mwanaume yoyote, haangalii mwanaume yoyote, mwanamke yoyote, haangalii msomi wala nani, jasiri anasimama, lakini hiyo kazi imekwenda chini, imepigwa, imeshuka, imepigwa, husikii tena. Shetani amekuinulia matatizo. Sasa unaona matatizo badala ya kuona kazi ya Mungu. Sasa unaona taabu baada ya kuona kazi ya Mungu. Lakini jioni ya leo nikutangazie, Bwana anafufua kazi yake, anafufua kazi yake, anafufua kazi yake. Ile kazi iliyocheleweshwa, ile kazi iliyodumazwa, ile kazi iliyoharibiwa, ile kazi iliyokufa.
Uona uwepo wako. Oh, ndio Bwana. Semeje kama sio wewe? Kulikuwa na mzigo ndani ya Habakuki. Alijinyima kula, alijinyima kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alisahau kwamba kuna watu wanamwangalia. Habakuki akanyanyuka akaomba. Yupo Habakuki mahali hapa tayari, amekamatwa Habakuki, amebanwa Habakuki, anasikia mzigo kwa ajili ya kwenda kupeleka kazi ya Mungu. Ee Mungu, fufua kazi yako, tu kazi yako. Tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema. Sisi si kazi ya wachawi, sisi si kazi ya Kristo, damu ya Yesu,